Watu wanazungumza na kusema kwamba amri 10 au sheria ya Mungu ilianzia mlima Sinai. Kumbe hata kabla ya mlima Sinai sheria ya Mungu ilikuwepo. Sasa nahitaji tusome kitabu cha Mwanzo 26 na ule mstari wa 5.
Anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu
Anasemaje? Sawa. Ehe. Kwa hiyo kumbe Ibrahimu hata kabla ya mlima Sinai alisikia maagizo ya Mungu na akazihifadhi amri za nani?
za Mungu.
Katika kitabu cha Mwanzo 4 tuanzie mstari wa 7. Tuanzie mstari wa 7.
Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Anasemaje? Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Subiri. Kwa hiyo Kaini na Habili wanapeleka sadaka mbele za Mungu, lakini sadaka ya Abeli inakubalika na sadaka ya Kaini inakataliwa kwa sababu alitoa sadaka kama alivyopenda yeye mwenyewe na sivyo Mungu alivyoagiza. Lakini Kaini akamkasirikia Habili, akamkunjia uso. Sasa Mungu anakuja kumwambia Kaini kwamba kama ukitenda vyema hutapata kibali, lakini angalia dhambi iko mlangoni. Sasa dhambi, na tumesoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13, tukaambiwa kwamba dhambi ilikuwako ulimwenguni hata kabla ya nini?
Ya
Ya sheria. Na tukaambiwa kwamba dhambi haiwezi kuhesabiwa isipokuwako nini?
sheria.
Sheria. Kwa hiyo kumbe sheria ilikuwepo. Sasa Mungu alichokuwa anamwambia Kaini, hebu nisomee mstari, hebu anzia 8, samahani.
Anasema Kaini akamwambia nduguye, twende uwandani.
Sawa. Sawa.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Kwa hiyo kumbe Mungu alipokuwa anamwambia Kaini dhambi iko mlangoni, unapaswa uishinde, kumbe ilikuwa ni dhambi ya kufanyaje?
Ya kuua.
Na tunapokuja kuona mlima Sinai, wana wa Israeli baada ya kwenda Misri walikaa miaka kama miaka 400 na zaidi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo amri ya Mungu na sheria za Mungu zikawa zimesahaulika alipokuja kuwatoa kufika mlima Sinai, kwa sababu amewachagua kuwafanya kuwa wake, akafanya agano nao na akawapatia zile amri 10.
Miaka 30.
Kwa hiyo leo tunatoka katika Misri ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokuja kumwamini Kristo katika agano jipya, vivyo hivyo, ili tupate kuwa na maagano mapya na Mungu, amri 10 zinaandikwa ndani ya mioyo yetu na zinaandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Hebu tumalizie fungu la Wakorinto wa pili 3 anzia mstari wa 3.
Anasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya
Anasemaje? Sawa. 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 Subiri. Kwa hiyo tumeona agano la kale amri ziliandikwa katika vibao, lakini anasema katika agano jipya amri hazitaandikwa katika vibao viwili vya mawe, bali
mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Kwa hiyo kumbe katika agano jipya amri 10 zinaandikwa ndani ya vibao vya mioyo yetu na sio katika mbao mbili za mawe. Kwa hiyo katika agano jipya tumejifunza na kuona hatuzungumzii vitabu, bali tunazungumzia maagano yaliyokuwa yakifanyika katika agano la kale kupitia wanyama na katika agano jipya kupitia damu ya Yesu Kristo. Basi Mungu awabariki.
Amina.